Alipokuwa anazungumzia, bado tunaendelea sasa, analeta nukta nyingine mpya, anasema sharbu dukhani au tadkhini, kuvuta sigara. Sharbu dukhani, yani kuvuta sigara, hukumu yake ikoje? Anasema indama dhahara, zama palipodhihiri, atabughu, jambo la tumbaku. Indama dhahara, pale palipodhihiri, atabughu, jambo hili la tumbaku. Wastamalahu baadhu nnas, na wakatumia baadhi ya watu. Yani jambo la tumbaku lilipodhihiri ulimwenguni. Wakana dhalika, na lilikuwa jambo hili fi awaili, mwanzoni mwanzoni, karne hadi ashara, katika karne ya 11 alhijiria, ya hijiria. Sasa hivi lipo karne ya ngapi? Hebu semeni hijiria, na swali linaulizwa 15, tupo ya 14. Sawa, si 1400 sasa hivi, kwa tupo karne ya 14. Sasa hili jambo la uvutaji wa sigara hili ulimwenguni hapa lilidhihiri mwanzoni mwa karne ya 11. Sasa lilipodhihiri hili kulitokezea ikhtilafu kubwa. Anasema ikhtalafa alfuqaha, walikhtilafiana sana watu wa fikhi fi hukmihi, katika hukumu ya kuvuta sigara. Na ndio maana baadhi ya watu hao wanavuta sigara mpaka leo wanajaribu kutumia fatwa hizo za watu wa zamani. Anasema ilipodhihiri mwanzo tu watu walikhtilafiana hapo mwanzo, inafaa haifai. Nadhani ndivyo inavyokuwa mambo yote yakija, kwamba kuna wengine wanasema kwanza inafaa, baadaye baada ya kuangalia faida na hasara watasema inafaa au haifai, inategemea. Faminhum, anasema miongoni mwao, mankala bihurmatihi, wapo waliosema sigara ni haramu. Wa minhum, wapo miongoni mwao, man karihahu, wamechukia wakasema hii ni makruhu. Wa minhum, na wapo miongoni mwa man abahahu, wamesema ni mubaha. Kwa wakati huo wao lile jambo kwanza liladhihiri, wakatoa fatwa katika hali kama hii. Wa khulasa alqaul, Sheikh anasema ufupisho wa maneno, anna tadkhina haramun, kwamba sigara ni jambo la haramu. Anauza sigara ni sawa sawa na unauza ulevi, hana tofauti. Mtu anauza sigara anauza jambo la haramu na biashara zake ni za haramu. Kwa kama yeye yupo dukani anauza duka lake kachanganya na masigara, hana tofauti huyu na mtu ambaye anauza duka la ulevi. Wanacheka, hawachekani wawili hawa manake. Sawa eh? Kwa hivyo huyu hivi, yani wote sawa sawa ni watu wanaofanya biashara za haramu. Kwa hivyo sigara ni jambo la haramu, lianna kulla ilali, kwa sababu ila zote, anasema lianna kulla ilali, kwa sababu ila zote ataharimi, zile zinazopelekea jambo kuharamika, mutawaffiratun fihi, zinapatikana katika hiyo sigara. Ila zote unazojua weza kitu kuharamishwa, basi kwenye sigara zipo. Wahia nazo kama hizi zifuatazo. Ya kwanza, kaunuhu, kwanza sigara kuwa kwake, yuhdithu taftira, inapelekea kuchanganya viungo nini, yani kuleta futuru, yani mtu kuchosha, yani vile kama viungo vyake vinachakaa, kuchagaa, wanasema kuchakaa viungo. Wa hadara, na pia inapelekea kupooza fil jismi, katika kiwiliwili. Hayo madaktari wanayathibitisha, na kila siku ndio unaona kuna matangazo mpaka katika kipakiti cha sigara wameweka sheria sasa, lazima uweke tangazo kwamba uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, umeandikiwa kama hivi. Sasa hapo mwanzo ile jambo lilipodhihiri, ili mwanzo ilikuwa hakuna hicho kitu, na ndio maana wakatofautiana. Sasa basi, wakadinaha, Amekataza annabii sallallahu alaihi wasallam an kulli muskiri, kila chenye kulewesha, wa mufattiri, na chenye kupoozesha viungo vya mwili. Kullu muskiri, kila chenye kulewesha, wa mufattir, na chenye kupoozesha viungo vya mwili. Hadithi hii imekuja lakini ni dhaifu. Hilo ni jambo la kwanza. Kwanza, sigara ni haramu kwa sababu ni hatari kwa afya yako, inapooza baadhi ya viungo. Anaweza mvutaji wa sigara akakaa mara akaambua ini lake au mapafu yake yamekufa, kwa hiyo ndo kapoozesha viungo. Hiyo sababu ya kwanza. Ya pili, kaunuha, kuwa kwake sigara, min alkhabaith, ni katika vitu vichafu. Hivi halitaki tochi nadhani. Wavutaji katika watu wachafu, watu wavutaji sigara, midomo yao inatoa harufu mbaya. Wajiuliza anaishi vipi na mkewe huyo mvutaji sigara? Lakini wavutaji sigara na kwa wengi au vijana wahuni. Kwa hivyo kaondokea katika uhuni, kisha kuwa mtu mzima na miaka 50, 60, anaendelea vile vile na sigara. Kwa hivyo ukitaka kuonesha kujua wewe huyu mzee ujana wake alikuwa vipi, mtizame anavuta sigara. Ukimwona mzee anavuta sigara, basi ujana wake alikuwa muhuni, ni mtu mkorofi. Saini moja kutaka kumjua ndio hiyo. Kwa sababu hao vijana wapo kati na kati, hao ndio wavutaji sigara, wanajiona wababe, watu gani kwa masigara. Kwa yule hakuliacha lile jambo lake kana nalo mpaka anamalizia maisha yake. Kwa hivyo hawa wavutaji sigara ni watu wachafu, kwa sababu sigara ni kitu kichafu, la siyama hasa hasa wa anna hadhihi al-ushba, ushba majani, ai tambaku, tumbaku anasema wa anna hadhihi al-ushbata, haya majani ai tumbaku, tubalu, anasema huloweshwa haya, tubalu yanaloweshwa, bilkhamri, yanaloweshwa na ulevi, wala budda, tena hiyo halina budi, lazima. Kwa hivyo wala yatasawwaru akili, haiwezi, anasema wala yatasawwaru, haiwezi kupata picha yule mwenye akili akasema anna ad-dukhana, kwamba dukhani min at-tayyibati, kwamba sigara ni katika vitu vizuri. Hakuna mwenye akili timamu akaja akasema eti sigara ni jambo zuri, hawezi kusema. Wakad kala taala, na Allah amesema wayuharrimu alaihim alkhabaitha, na Allah ameharamisha kwa nyinyi vitu vichafu vichafu. Kwa sigara ni kitu kichafu, wanaovuta sigara wataingia katika ile hadithi ya Mtume inayosema wasikurubie katika msikiti wetu wale ambao watakaokula nini, asaumu walbasal, si unakumbuka eh? Kwa hivyo tukasoma na kule kwamba wanaambatanishwa pamoja na wavutaji sigara kwa sababu midomo yao inatoa harufu mbaya. Hasa wenyewe wanasema vipi, akiroa au sio? Akiwa ameroa ndo anazidi kutoa harufu mbaya. Kwa hivyo jambo la pili la kuthibitisha kwamba sigara ni haramu kwa sababu ni vitu vichafu. Tatu, anasema anna hadhihi dukhan, hizi sigara hizi, kad thabata, pamethibiti dhararuhu, madhara yake, ala badani linsani, katika kiwiliwili cha mwanadamu. Dalili nyingi zimekuja zinathibitisha kwamba sigara ina madhara. Lima fihi, kwa sababu ndani yake katika sigara, min almawadi sam, kuna madini ya sumu. Anasema ndani yake min almawadi samat, kuna madini ya sumu, almuhlikatun, yenye kuangamiza. Hilo linajulikana kama yepi? Anasema kan nikotini, kama nikotini. Nadhani hiyo watu wote wanajua kama ndani ya sigara kuna kiwango cha nikotini. Kiwango hiyo nikotini ni sumu ambayo ndio inasababisha mtu mapafu yake yakaharibika. Walkitiranu, na pia kuna lami, wa ghairihima, na yasiyokuwa hayo, mimma yatasababu, katika mambo haya yanasababisha fi saratani, yanasababisha saratani ra'atu ya mapafu, walhanjara, na saratani ya koo. Kwa hivyo ikiwa ile jambo linajulikana linasababisha saratani ya mapafu na linasababisha saratani ya koo, kwa hivyo hilo ni jambo ambalo lina madhara.
Halifai. Wakad kala nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume kasema la dharara, hakuna kujidhuru, wala dhirara, wala hakuna kusababisha madhara. Hairuhusiwi wewe mwenyewe kujizuru wala hairuhusiwi wewe kusababisha madhara. Kwa hivyo anayevuta sigara ajizuru. Sigara wavute hao si bodaboda nani, kwa sababu hao ndio wanajulikana watu ambao katika jamii wajulikana watu wa aina kadha. Lakini mtu mzima ana miaka 50, ana watoto, ana nani, anavuta sigara, huyu kwa kweli ni mtu ambaye adabu zake haziko vizuri, unasema hafai kabisa katika jamii. Wakala subhanahu, na akasema Allah, wala takutulu anfusakum, wala msiziue nafsi zenu. Kwa hivyo anayevuta sigara yeye anaiua nafsi yake, anakwenda mpaka tena hawezi lolote. Yani wengine wanasema hawezi tena sigara kuikosa, wengine wanavuta sigara 5, wengine 10. Haya, wala farqu, anasema wala hakuna tofauti fi hurmati almudhirri, anasema hapana tofauti ya aya hii au hadisi hii, ule uharamu wa kudhuru, baina kulli dhararihi daf'ia, kuzuru kwa daf'ia, yani kuzuru hafla tu, labda umeenda ukamkata kisu, umefahamu vizuri, kuzuru kwa hafla, ay yani yahsulu daf'atan wahida, kupatikana kwa dafa moja tu, au nadirijia, au nadirijia maana kidogo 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 kidogo, si unazuru. Kwa hiyo yote kuzuru tu. Mvutaji sigara hajizuru hafla, au sio? Anajizuru lakini vipi? Kidogo kidogo. Kaanza leo, baada ya miaka 10 athari zake zitakuja. Ashafika miaka 15 mbele. Kwa hivyo wanasema hakuna tofauti kujidhuru huku kwamba dafa au nadarajia au kidogo kidogo, yani zote unajizuru tu. Kwa sababu ya tatu iliyoharamishwa sigara ni kwa sababu sigara ni jambo ambalo lina madhara. Sasa atawezaje mtu kutoa fatwa sasa aseme makruhu kwa dalili zote hizi? Inaingia akilini kwamba ukatambia sigara bado inafaa kwa matatizo haya. Zamani ilikuwa vipakti vinaandikwa tu vile, lakini wakaja hawa watu wa afya na watu wa dunia wakasema lazima sigara iwekewe bango lake maalum. Utakapotoa tangazo, lakini unatakiwa uweke uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Kuna miji mingine huko unatakiwa lile bango lako, yani pakti ya sigara nusu, wanaweka sheria kama hiyo, nusu ya pakti ionyeshe madhara kwa picha tena. Huko kwetu tunaona haijafika bado, lakini kuna miji ya watu huko Arabuni, wao wanataka lazima kipakti cha sigara lazima kiwe kina picha imeonyesha athari ya sigara, alafu uandike sasa pale uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako, tena uoneshe mfano wa picha. Kwa hiyo tena ukivuta utajijua mwenyewe. Sasa wewe ushaonyeshwa yote hayo, bado unataka kutuambia eti sigara halali. Uhalali huo umetokea wapi? Sigara ni jambo la haramu, na kama ni haramu, anayeuza sigara anakula pato la haramu, hana tofauti na muuzaji ulevi. Ya nne, anna fihi, kwamba ndani ya sigara israfan, kunapatikana jambo la israfu, wa idhaatu lilmali, na kupoteza mali. Watu wanavuta, wengine wanavuta, nasikia kuna wengine wanavuta pakti moja, wapo wao wanavuta, wapo
Anaovuta sigara nyingi basi huyo mlevi.
Mlevi
Mlevi anavuta sigara kwa sababu ananunua kibati kikubwa, anaanza pombe kunywa. Kwa hivyo sigara anavuta sana. Leo atokea maskini kama kawaida tu,
wapo wanamaliza bakti.
yaani kuna maskini yao ndo mziki basi moja mbili anavuta
Haya, sasa pakti moja inauzwa shilingi ngapi? Haifiki 5,000.
hivi nafika.
Sigara moja 250, na sigara zimo ngapi? 5,000 hiyo sasa. Sasa angalia, kila siku apoteza 5,000 ya sigara. Akenda mbele ya Mola wake akiulizwa, atakapoulizwa yale maswali, kuna maswali mtu ataulizwa kabla hautaondoka wenyewe, mtu wote aulizwe. Mmoja atakaloulizwa, mali yako umeitumia vipi na umeichuma vipi na umeitumia vipi? Atajibu, nimepata nikavuta masigara.
Kwa hivyo hana jawabu jingine, atajibu vipi? Nadhani mimi pesa zangu nilikuwa navuta sigara tu, kwa hivyo ajiua. Kwa hiyo jambo jingine linalopelekea kwamba sigara ni haramu, israfan, kufanya israfu ya mali, wa idhaatu lilmali, na kuipoteza mali. Wakad kariha nabii sallallahu alaihi wasallam, na Mtume amechukia idhaatu lmal, kupotezwa kwa mali, kama hadithi ilivyokuja katika Bukhari na Muslim. Wala farqu, tena anasema hakuna tofauti fi idhaati lmali, katika swala zima la kuipoteza mali, baina ilkaihi fi lbahri, kama kuitia baharini, au ihrakuhu fi nnari, kuiwasha kuiunguza kwa moto, wote hesabika umeiharibu tu. Kwa hiyo kufuja mali, hilo jambo halifai. Mwisho akamalizia faida tadkhinu. Hapa alikuwa analeta nukta nyingine, lakini hapa hili neno tadkhinu yuajilu fi sinni liyasi lilmar'ati, palikuwa pana maelezo, sio hichi tunachozungumzia. Kwa hiyo hii nukta hii yote haihusiki na hapa, tunaiacha kama ilivyo, tunaenda faida haya maneno yanayofuata chini. Umefahamu vizuri? Kwako hayo maneno yaliyofanywa bold au kama imetoa rangi nyekundu, atadkhinu yuajilu fi sinni liyasi lilmar'ati, tunayaacha hayo, tunaenda faida, alafu anaanza maneno fakad nasharat. Hapo ndo kwenye asili ya hichi kichwa cha habari. Anasema katika kuonesha ubaya wa sigara bado, fakad nasharati majlatun mujallatun, pamekuja anasema pametawanywa mfano au limekuja katika jarida moja linaitwa La Vest, jarida linaitwa La Vest atibia, jarida la kitiba ile La Vest. Makala humo wameandika makala anidukhani, kuhusu uvutaji wa sigara. Jaa fihi, basi kumekuja maelezo katika hiyo makala. Lakad tawassalat dirasat al-amrikiya, wanasema katika hiyo makala utafiti wa kisasa uliofanywa katika mji wa Marekani. Lakad tawassalat dirasat al-amrikiya haditha, anasema ule utafiti wa kisasa uliofanywa katika nchi ya Marekani, ila nafsi natijati, utafiti huo uliofanywa nchini Marekani umefikia matokeo yake yale yale tawassalati ilaiha ulama fi Baritania, kama matokeo yaliyofanywa na watafiti wa mji wa Uingereza, Baritania yani Uingereza. Wahia yani watafiti walifanya utafiti watu wa Uingereza wataalamu, na wakatoa majibu. Halafu pia wakafanya utafiti watu wa Marekani na wao wakatoa majibu, majibu yao yakawa ni same, kwamba wa huku na wa huku sawa sawa, majibu yao yako vile vile utafiti wao. Anna mudakhanati, anasema hakika utafiti wao unaonesha akina mama wanaovuta masigara, anna mudakhanati minan nisa, wale wanaovuta masigara katika wanawake, basi hao aradhat lilbulughi sinni liyasi. Unaona yale maneno ya kule ndio walikuwa wanakuja hapa. Anasema hawa wana hatari ya kufika mapema mno umri wa kukatikwa na hedhi, aliyasi, kama ilivyokuja katika Qur'ani, yani mtu aliyekata tamaa kupata na damu ya hedhi. Hawa aradhat, wanakuwa wana hatari kubwa libulughi sinni liyasi, kufikia umri wa kukatika zile siku zake, fi wakti mubakiri, katika wakati wa mapema kabisa. Anasema watajarib, na majaribio, anasema imrikia, majaribio waliofanyiwa, anasema imrikia wamefanya majaribio, maana yake wamefanya huo utafiti sample, wakachukua wanawake wamechukua wanawake 3500 mraata fi muntasifa al-umri, ambao wanasifika umri wao akadatiha fi muntasifati, ambao walio katika umri akadati hadhihi natija, basi wakawa wao wametoa natija hii hii, kwa maana wamechukua wanawake katika 3500 Wanawake hao wakawachukua umri wao huo watakaokuwa wana miaka katika hiyo miaka 40, miaka mingapi, wakawafanyia utafiti wote, wakawaona waliokuwa wakitumia masigara wameathirika na jambo hili. Kwa moja miongoni mwa madhara ya sigara, mwanamke akivuta sigara, basi zile siku zake zinakuwa zinakatika mapema, na zikikatika maana yake nini? Mara uzazi ndio unaondoka, wanapoteza vitu kama hivyo. Kwa hizo ni baadhi ya dalili zinazoonyesha kwamba uvutaji wa sigara ile jambo ni haramu, haifai. Basi azana, baada ya azana inshallah tamalizia adabu ashurb.